Aisee bwana, mimi kwa majina naitwa Faisal Faudhu Binamungu. Mimi naona hao wenzetu walikuwa washanusa. Yaani wameangalia huko wameona hawatoki. Wameangalia huko wameona hawatoki. Mechi imepangwa saa 1. Taarifa imepewa saa 8, zimetoka taarifa kwamba mechi inapigwa saa 1. Usibishi. Sheria, sheria, sikia sheria. Ngoja nikwambie. Sheria, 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 sheria inasema hivi. Sikia. Sheria inasema hivi, mechi inacheza saa 8.
Binafsi kwa majina naitwa Paulo Godfrey Malulu, nimetoka Geita kuja kuangalia mechi hii. Kiukweli kilichofanyika leo si cha Yanga wala cha Simba, ni kosa ambalo ni la kiutendaji, la kiuongozi. Haiwezekani uje uniambie kwamba mtu amesafiri, ameacha shughuli zake, amekuja uwanjani, una viingilio amelipa, yuko anasubiri game, alafu unamwambia mpira umeahirishwa. Kilichokuwa kinatakiwa kufanyike ni kwamba iwe Simba awe Yanga, wote walitakiwa kuingia uwanjani kwa muda uliokuwa umepangwa na wakacheza game na kuondoka kususia. Hili sio swala. Naweza nikasema Yanga walichokifanya wako sahihi.
Tulieni basi, tulieni tuongee. Tuongee vitu vya maana sasa. Sawa, tuache ushabiki na unazi na kila kitu. Tutulie. Mimi kwa majina naitwa David Sanare. Ni sehemu ya viongozi wa Yanga. Hasa mimi ni mwenyekiti wa tawi la Wazo Hill Tegeta. Kwambia viongozi na watawala wote wa mpira wa miguu, leo tumelitia aibu sana taifa letu, hasa kwa kuto kuifanikisha dabi yetu ya siku ya leo. Jana nilimsikia Clifford Ndimbo akiwa na waandishi wa habari akisema kwamba mpira tutacheza saa 11 kamili jioni. Lakini kabla ya muda mpira kuanza, tunapewa taarifa kwamba mpira leo hautakuwepo, utakuwepo saa 1 kamili. Shida yangu ni moja, kwamba kuna watu wanapenda kuzichezea hizi kanuni za FIFA kwa matakwa yao, kwa interest zao binafsi, wao wanavyoona kwamba inafaa, wanafanya vile wao wanavyojisikia. Lakini mpira wa sasa hauko hivyo wanavyotaka wao. Natamani leo kusikia Karia kajiuzuru, Kidao kajiuzuru, na baadhi viongozi wote ambao wahusika wamejiuzuru. Kwanza wamemtia aibu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu. Wamemtia aibu kubwa mno, ambayo nilikuwa nawaza sasa hivi tungesikia barua ya Karia kwamba amejiuzuru kwa aibu, kwa sababu ndo kwanza rais wetu ana miezi miwili au mitatu ameingia madarakani, anataka kuishuhudia dabi.
Naitwa Yusuf Arijeta, mkazi wa Magomeni na mdau wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Kwa kitu ambacho kilifanyika leo katika nchi yetu ya Tanzania kuhusu swala la soka mpira wa miguu, ni makosa makubwa sana ambayo ameyafanya Rais wa TFF Wallace Karia, kuto kuleta waamuzi uwanjani na kuwapa taarifa klabu ya Yanga na Simba kwamba mechi ya leo imeahirishwa kwa muda uliopangwa, ilikuwa ichezwe saa 11, saa 1 kamili. Akufuata kanuni za ibara za TFF ambayo inasema mchezo utaahirishwa baada ya saa moja kabla masaa 24 maana yake. Unaona? Lakini tunashangaa cha ajabu, taarifa wananchi wamepokea saa 7 mchana katika mitandao ya kijamii. Baada ya siku ya jana walikuwa wanatangaza kuanzia saa 10 mageti yatafungwa, hatoingia mtu yoyote uwanjani. Lakini saa 7 mchana leo wanasema mechi imeahirishwa, itachezwa saa 1 kamili. Na kitu kingine ambacho nasikitika katika uongozi wa Simba, makosa waliyofanya, kwa sababu wana washabiki wengi ambao wametoka mikoani wamekuja hapa, kama ni agizo maalum kutoka serikalini, wameagizwa TFF wanavyosema. Unaona, Simba angeleta timu uwanjani kama walivyoleta uongozi wa Yanga, tungejua kwamba TFF ina makosa ili tufanye mabadiliko katika swala la soka.